Who is below 5 years.
Songa mbele mtazamaji, ni kwamba katibu katika Wizara ya Elimu Daktari Belio Kipsang amesema udanganyifu katika mitihani ya kitaifa umepungua kwa kiasi kikubwa kulinganishwa na miaka iliyopita, akibainisha kwamba ushawishi wa watu wazima ndio ambao umekuwa chanzo kikuu cha udanganyifu miongoni mwa wanafunzi. Alikuwa akizungumza Alhamisi baada ya kuzindua ugawaji wa karatasi za mitihani katika kaunti ya Nyeri, ambapo aliahidi kwamba yeyote atakayepatikana na hatia atachukuliwa hatua kali za kisheria. Maoni ya Kipsang yanakuja wakati ambapo serikali inafanya juhudi kukabiliana na changamoto za muda mrefu za uadilifu.
Examination this year, compared with all the other years, this year our exam has really run quite well. In fact, if you see the extent to which activity within examination centers, within examination where we are collecting our examination papers, this year has been fairly quiet. You can see some sense of calmness. Our biggest problem in our examinations are we adults, the parents in most cases, because when you hear people saying there is mobilization of resources to compromise our staff, the people who are mobilizing resources are not our staff. It is we as parents. And why are we mobilizing resources to try to compromise our examination if we have given an opportunity to our children to be in school for 4 years? Why are we allowing our children to go to school with telephones when we know they should not, so that they can use these telephones to expose themselves?